Habari za leo tunajifunza kompyuta na nitakuwa natumia lugha ya Kiswahili ili tuelewane zaidi. Kwenye kompyuta kuna vitu vingi, lakini hapa kama ambavyo unaweza ukaona hichi ambacho nakiona hapa, hii ni desktop na hii ndio display ya kompyuta yangu. Kwa hiyo hapa nina application mbalimbali, naona kwa mfano Windows Movie Maker, tuna Chrome, tuna Recycle Bin, tuna Microsoft Edge, VLC. Hapa kitakachoko kinaonekana kwenye hii desktop inategemea na wewe umeset kionekane nini, lakini napenda wote tujue kompyuta na tujue different component, tujue vitu mbalimbali kwenye kompyuta. Najua kwa watu wengi ambao washaifundisha kompyuta lakini wanafundisha kwa Kiingereza. Kwa hiyo sio tu nitafundisha kompyuta, pia nitafundisha different program, yani vitu mbalimbali humu ndani kwa kutumia kompyuta. Sasa hii ninayotumia mimi ni Windows 10, kwa hiyo kompyuta yangu ni Windows 10, na kwa leo nataka tu tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya hizi unazoziona hapa zinaitwa desktop icons. Hiki kimoja kinaitwa icon, hiki kinaitwa icon. Kwa hivi vinaitwa icon. Sasa hivi desktop icon kinaweza kikawa kinasimama badala ya picha au badala ya file au badala ya folder au shortcut ya application fulani. Utanielewa vizuri huko mbele tutakavyozidi kwenda kwamba shortcut maana yake nini, file maana yake nini, folder maana yake nini, na tunavyozungumza vitu vingine maana yake nini. Sasa kwanza hizi hapa unaweza ukafanya either zionekane hapa au zisionekane. Ukitaka zisionekane una right click, then ukitoka hapo unaenda kwenye view. Ukienda kwenye view unakuta hapa chini pameandikwa show desktop icon. Ukiklik hapa desktop icon zote zinapotea na kompyuta yako inakuwa ina appearance kama hiyo. Kwa hiyo ukiona kompyuta yako ina appearance kama hiyo hapo usichanganyikiwe. Una right click, unaenda tena kwenye view, alafu toka hapo unaenda kwenye show desktop icons, zinaonekana kama hivyo. Lakini pia unaweza ukaadjust size yake zikawa kubwa au ndogo. Unaona hapa view ukienda kuna large icons, medium icons. Ukiweka medium icons unaona size yake hapo jinsi ambavyo inabadilika, inakuwa kama hiyo hapo, na mpangilio wenyewe wa icon unabadilika pia. Lakini kwa mfano ukaenda tena display view ukaweka large icons, unaona jinsi ambavyo zinabadilika, zinakuwa icon kubwa kabisa. Kwa hiyo usichanganyikiwe ukiona kompyuta yako iko hivi, unaenda tu kwenye view. Ukishaenda kwenye view unaenda kwenye small icons, inarudi kama vile na icon zimejipanga vile vile. Kwa hiyo hapo nimeshaelezea jinsi gani ya kufanya hizi icon zionekane au ziondoke. Lakini pia unaweza ukachagua icon moja, kwa mfano labda hii Smart Davi, uka right click hapa, wanakuletea option mbalimbali. Unaona kuna open, open maana yake unafungua. Kuna open file location maana yake Smart Davi hapa ipo, lakini kuna sehemu inakaa huko ndani ya kompyuta, ndio open file location. Kuna hizi hapa add to Smart Davi lal, hizo unaachana nazo kwanza, tutazielezea baadaye. Lakini toka hapo kuna vitu vya muhimu. Kuna pin to taskbar. Pin to taskbar maana yake ni kama unataka ikae hapa chini. Kwa mfano ukibonyeza hapa pin to taskbar, unaona Smart Davi imekuja hii hapa, taskbar ndio hii hapa chini, hii ya chini hapa, kwa kuanzia huku hadi huku kote, yote inaitwa taskbar. Kwa mfano hapa tayari nimesha pin to taskbar. Lakini pia nataka nikuonyeshe tu kwamba kuna send to, kuna cut, kuna copy, kuna paste, kuna create shortcut, delete, rename property. Kwa hivyo vyote tutakuja kuzieleza baadaye. Lakini kama hii hapo ukitaka kuitoa, njia nyingine ni kuidelete. Lakini sasa ukidelete manake hautaipata tena, labda uende kwenye recycle bin au uende kwenye file location kama ulikuwa umejua faili liko wapi. Kwa hiyo kama ulikuwa umejua hiyo Smart Davi iko wapi. Kwa hiyo kwa ufupi kwa leo na kwa wakati huu ni waache hivyo, afu kwenye next video, kwenye video inayofuata tutaangalia jinsi gani ya create file na folder na maana yake ni nini. Asanteni, subscribe channel ili upate updates zaidi.